Zitakuja tena fikra zingine ambazo za kupanua fikra ya kuendeleza Uislamu hasa katika sehemu yetu hii ya Changamwe. Na leo au muhadhara huu si mara ya kwanza kufanya, tuliwahi kuandaa Masjid Taqwa mara mbili. Tuliwahi kuandaa vipindi vyote katika mwezi wa Rajabu na mwaka juzi na mwaka jana, na tukaonelea tubadilishe pia mwezi huu wa Dhul-Hijja kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliuelezea mwanzo wake, makubwa yaliyomo ndani yake, nafahat, barakat ambazo ziko ndani ya hizi siku 10 za kwanza. Ma min ayamin al-amalu salihu fiha ahabu ila Allahi min hadhihi al-ayyam. Qalu wala al-jihadu fi sabilillah, qala wala al-jihadu fi sabilillah illa rajulan kharaja binafsihi wa malihi falam yarji min dhalika bishay. Kwa sababu hii ndio tumeona masiku haya matukufu tuangalie msikiti mmoja ambao tutakusanyika walimu tofauti tofauti, kila mtu siku yake, pamoja na ndugu zetu Waislamu, tubadilishane fikra za kidawa. Na walillahi alhamdu, kura tukufu imeangukia hapa Masjid Nur. Si kwamba ilikuwa hakuna misikiti mingine, ilikuwa kamwe hii mihadhara ingekuwa yafanyika Masjid Sheikh Habib, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandika kuwe huu msikiti wa Nuri kwa sababu ya pendekezo ambalo limetoka na imamu wake kuwa ni mwanaharakati mmoja mkubwa katika harakati za dawa. Basi tukakaa vikao vyetu hapa na tukapendekeza hapa hapa fikra hii iendelee. Kwa hivyo bahati kubwa kwa Waislamu wa Nuru kuipata nafasi kama hii, na si nafasi tu ya kwamba leo mwasikiza maustadi tofauti tofauti, bali tunapata pia nafasi ya kupata fadhila za ile hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana ijtimaa ad-da'wa, ijtimaa ya kidawa. Na ijtimaa hii ni katika mikusanyiko ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyosema, majtama qaumun fi baitin min buyutillah, hawakukusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yatluna kitab Allah, leo na shababu wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa hakuna chengine tunachokizungumzia isipokuwa tutazungumzia maneno ya Mungu na maneno ya Mtume. Yatluna kitab Allah wa yatadarasuna, au wanasomeshana, illa nazalat alaihim sakina, ikiwa watu watakusanyika kwa haya na mengine ambayo Mwenyezi Mungu amesema la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqa, hakuna kheri katika vikao vingi ambavyo wanadamu hukaa wakivizungumza vyema nyumbani, vya misikitini, vya kwenye mapanda mengine, illa man amara bisadaqa, ila wale ambao wamekaa kwa ajili ya kuamrishana sadaka, au islahin au maarufin, au wakaamrishana mema, au islahi baina nas, au wakafanya haya kwa ajili ya kusuluhisha baina ya watu. Wa man yafal dhalika ibtighaa mardati llahi fa ulaika humul muflihun, wale watakaofanya haya kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu hao wenye kufaulu. Ndugu zangu Waislamu, kwa hivyo tumekikaa kikao hiki, kikao ambacho ni muhimu, na mashaallah, siku ya kwanza imebidi kifunguliwe na imamu mwenyeji ambaye Musa Juhudi akituelezea fawaidi za hizi siku 10 za kwanza za Dhul-Hijja. Tukaja tukasikia muhadhara kuhusiana na ilmu, vipi kunavyohitajika mwanadamu kuwa yeye lazima awe na elimu ili awe hai katika ulimwengu huu tulionao. Na vile vile jana tukasikia madha baada ya ilmu, baada ya elimu kunahitajika nini? Atarbia, yatakana kuwa kuna ulezi, kwa sababu man izdada ilman falam yazdad huda lam yazdad min Allahi illa huda, yeyote atakayezidisha elimu yake akaendelea kutafuta madigrii, basi yeye kama ile elimu haitampeleka kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi naye atazidi kuwa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asijalie kuwa katika hali kama hii. Leo Chache tulionao, na jana nimesoma somo moja hapa kwamba huu wakati tuliona mwingi, lakini ni mdogo sana. Ndugu yetu Sheikh Abdurrahman alikwenda vizuri, lakini wakati ukaja ukampiga mkono na bado maudhui yake yapo. Kwa hivyo inabidi tutazungumza namna itakavyowezekana, na ikiwa dakika za kutupa mkono itabidi tuje kwenye nukta zetu za mwisho. Ndugu zangu Waislamu, hadhara wetu kama vile tulivyoambiwa na Al-Ustadh Qasim, Imam wa Masjid Rahma Kibarani, ambao kutukusanya katika mwaka pale kwenye hafla moja kubwa sana, na kila mmoja hataki kuikosa. Na kusema hivyo watu wanajua raha kule Kibarani huwa kuna nini katika mambo ambayo hupatikana ndani ya munasabati zetu. Muhadhara wangu ni silatu ibadati lhaji bi Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam. Hii ibada ya hija ambayo twahiji ina fungamano gani? Fungamano la ibada ya hija na Mtume Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ibada ya hija ambayo tunaenda kuihiji ina fungamano gani, au fungamano lililoko baina ya ibada hii ambayo tunaenda kuitekeleza? Na kwa bahati nzuri yetu wengine wetu washaifanya, kwa bahati nzuri baadhi yetu wana nia, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kwa nia zao na awaruzuku kwa nia zao wapate kwenda ardhi hiyo. Kwa hiyo ibada hii ina fungamano gani na Nabiullahi Ibrahim? Bali imekuwa si Nabiullahi Ibrahim peke yake, bali imekuwa ile ibada inakwenda mpaka kuwa na uhusiano na usra ya Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kuna mambo yaliyofanywa na mke wake yaliyofanywa kule na Waislamu wanakwenda ibada. Kuna mambo yaliyofanywa na mwanawe Ismaili, Waislamu anaenda kufanya, na kuna yale ambayo aliyafanya mwenyewe Sayyidina Ibrahim alayhi assalatu wassalam. Kabla hapo, kwanza yataka tuchukue tufanye taarifu ya Nabiullahi Ibrahim. Nani Ibrahim? Ibrahim ni mwanadamu ambaye ni katika mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuleta sisi wanadamu ndani ya ulimwengu kwa hikma yake, alijalia watakaokuja kuongoza ni wanadamu wenzao, wasio malaika wala wasio majini. Ndio maana hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati yeye alipokuwa akiwapa watu ujumbe, miongoni mwa ayati alizokuwa akiwaambia Waislamu ni kutaja ule ubinadamu wake, kul innama ana basharun mithlukum, mimi ni mwanadamu kama nyinyi, mfano wenu, yuha ilayya, lakini mimi nimetumwa na Mwenyezi Mungu na nimeletwa wahai. Annama ilahukum ilahu, kul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wetu Muhammad ajieleze kwamba yeye ni mwanadamu kama wale ambao anakuja kuwafikisha dawa, ili wasije akamwona kiumbe tofauti ambaye ana lifestyle ya aina yake, ambayo yale ambayo anayafundisha hayawezekani kwa mwanadamu. Ndio hikma yake. Kwa hiyo hao wanadamu bila shaka wamepitia katika asili ya kama binadamu wengine, kuwa na wazazi na wakazaliwa, wakaja ulimwenguni, wakalelewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawalinda, akawahifadhi, akaja akawapa majukumu yale ambayo anapangia kuwapa. Kwa hiyo Nabii Ibrahim alikuwa pia naye ni kijana aliyezaliwa kwa majina anaitwa Ibrahim ibn Tarikh ibn Nahum ibn Sarukh ibn Rahu ibn Qalib ibn Ad ibn Abir ibn Shalih ibn Arfakhshad ibn Sam ibn Nuh alayhi assalamu ala nabiyina salatu wassalam. Hii ni nasaba ya Nabiullahi Ibrahim ambayo imekuja katika vitabu vya Ahlul Kitab. Hadha nasu Ahlul Kitabi fi kitabihim, hii ndio nasu ya nasaba ya Ahlul Kitab katika kitabu chao, na ndio nasu sahihi ambayo Nabiullahi Ibrahim hapa halikutaja jina Azar, lakini babake.
Alimjalia kuwa yeye ni mwenye kupata uongofu akiwa yeye ni mtoto mdogo. Na huyu Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam, sehemu aliyotoka ilikuwa ikiitwa Hiran. Huko walikuwa wakiabudu, ibada ilikuwa ikifanyika ilikuwa ni ibada ya masanamu, wakiabudu nyota. Wote waliokuwa katika ulimwengu wakati ule watu walikuwa ni makafiri, isipokuwa yeye Nabiullah Ibrahim na vile vile mtoto wa ndugu yake ambaye ni Nabii Lut alayhi salatu wassalam, na vile vile mke wake Sara. Na kwa sababu ya Nabii Ibrahim kwamba alikuwa katika uongofu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtumia yeye Ibrahim kwa ajili ya kuondosha uovu ule, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akabatilisha upotevu ule, wa abdalallahu bihi dhaka walal. Mwenyezi Mungu akaondosha ubatili ule kwa juhudi aliyokuwa nayo Ibrahim, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa inna Allah Ta'ala atahu rushdahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa uongofu hali ya kuwa ni mdogo, fi sigharihi, katika udogo wake, watakhadhahu rasula, na Mungu akaja akamtumiliza kama mtume, watakhadhahu khalilan fi kibarihi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfanya Ibrahim kuwa ndiye khalili wake akiwa yeye ni mtu mzima. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, walaqad ataina Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin, hakika tumempatia Ibrahimu uongofu wake kabla na tulikuwa kwake yeye ni wenye elimu na yeye. Kwa hivyo Ibrahim alikuwa ule uongofu wake hakupata, pamoja na kuwa yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa kwenye isma, lakini kuna kitu ambacho tutajifundisha kutoka kwake, kwamba leo kama ni kijana amezaliwa na wazazi ambao si Waislamu, asikae tu kwamba yeye wazazi wangu si Waislamu basi mimi dini yangu ndio hii. Ni lazima mtu awe na research. Mbona wale dini yao wanafanya namna hii? Mbona dini yetu sisi hatufanyi kama wale? Yale wanaofanya, yale wanayofanya na wale na haya yetu ni yapi yaliyo sawa? Na hili ndilo lilimfanya Salman al-Farisi akafika mpaka Maka, akaenda akakutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama si Maka au Madina. Kwa sababu gani? Salman al-Farisi alitoka kwenye watu ambao wao ibada yao ni kuabudu moto, lakini Salman al-Farisi moyo wake ulikuja ukaanza kuwa na shaka, kweli moto inawezekana ikawa ni Mungu wa kumwabudu? Akaanza kuomba, kuulizia ulizia wasomi wa kidini, akajulishwa kuhusiana na padri au rahabania wa Kiyahudi. Akaenda kule akaelezwa, akapata mafunzo, akapelekwa kwa Manaswara, akapelekwa kwenye Manaswara, baadaye akatoka kwenye Manaswara kwenda kwenye Mayahudi kule. Baadaye alikuja akaambiwa na moja katika marubania wa Kiyahudi kwamba imefika zama atakuja mtu ambaye atazaliwa au atakuja mtume katika kabila la Waarabu, na huyu ndiye atakuwa mtume wa mwisho, na akamtajia na alama zake. Salman al-Farisi akaanza kuitafuta haki mpaka akafika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikawa yeye ndiye yule ambaye amesilimu. Na filhali Salman al-Farisi hakuwa na mtu Maka, hakuwa na jamaa zake, lakini wakati ule Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akielezea watu na ndugu zao na nasaba zao, alisema Salmanu minna ahlul bait, Salmani ni wetu sisi ahlul bait. Kwa sababu gani? Salmani alitoka nchi za mbali akaitafuta haki mpaka akafika kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akaongoka. Na ndiye yule ambaye alileta fikra katika vita vya Al-Ahzab, vita ambavyo lile jeshi lililokuwa limepanga kuvamia mji wa Madina lilikuwa ni jeshi ambalo lililojiandaa, lililo na nguvu. Wakati rai zilipokuja, Salman al-Farisi yeye alikuja na rai Salatu wassalam tangu ni mdogo, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema hakika tumempa Ibrahimu uongofu wake hali ya kuwa ni mdogo. Uongofu ule hakukaa tu Nabii Ibrahim kwa sababu yeye Mungu alimchagua ni mtume, kwamba yeye ile atapata utume kirahisi. Naam, aliupata kwa sababu Mwenyezi Mungu alimwandikia. Lakini Nabii Ibrahim kitu chengine kilichopatikana kwake ni kwamba yeye alikuwa ameangalia wale ambao wakiabudiwa na mababa zake, maami zake, mababu zake. Kweli yawezekana nyota zikawa Mungu, kweli yawezekana masanamu yakawa Mungu, wakati yeye ni Ibrahimu ni mtoto mdogo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardh waliyakuna minal mu'minin. Na vile vile tulikuwa tukimwonyesha au tulimwonyesha Ibrahim malakuta samawati, ufalme wa mbingu wal ardh, waliyakuna minal mu'minina, ili awe miongoni mwa wale wenye akili. Nabii Ibrahim wakati usiku aliamka akaangalia ambazo ni tambarare kwenye jangwa, kwenye madesert. Je, wachukua ibra gani kwa yale madesert? Kila sehemu lazima uwe wewe unasoma. Kwa hiyo Nabii Ibrahim alitoka usiku akaziona nyota zimetapakaa katika mbingu, katika wingu wa dunia. Qala hadha rabbi, aliona nyota ya ng'ara kwelikweli katika zile nyota min baini alkawakib, akasema hadha rabbi, yawezekana yule ndiye Mungu. Falamma afala qala la uhibbu al-afilin, ilipopotea ile nyota asema yeye kumbe yapotea, haiwezekani kwa Mungu, Mungu hafai kupotea. Na huyo ni mtoto mdogo atafuta Mungu ni yupi. Baada hapo, falamma raa al-qamara bazigha, mara kuna mwezi wenye kutokea, na mwezi wenyewe ni mkubwa kushinda ile nyota, mwezi wenyewe una nuru zaidi, wang'ara. Qala hadha rabbi, huu mwezi ndio mola wangu. Falamma afala, ulipopotea, qala la in lam yahdini rabbi, ikiwa hataniongoza mola wangu, la akunanna min alqaumi dhalin, nitakuwa miongoni mwa watu wenye kupotea, miongoni mwa watu wenye kupotea. Wakati mmoja mwaka juzi au miaka mitatu minne iliyopita, kuna msichana alikuja pale shule ya Bongo pale, anasoma pale Bongo. Yule msichana sasa ashamaliza form 4. Msichana yule ilikuwa mwezi wa Ramadhani, watoto akitoka shule pale skuli wakiingia msikitini kuswali, naye huja kuswali. Akamwambia, wewe huwezi kuingia kuswali kwa sababu si Muislamu. Akasema nataka kusilimu. Akaleta yule msichana kusilimu, nikampeleka kwa ahli yangu akamsilimisha. Baadaye nikamwambia, ili wewe uifahamu dini yako lazima uje madrasa, kwa sababu ni msichana mdogo. Wataka kusoma madrasa gani? Akasema atakwenda Sheikh Abid. Hakika pale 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 nikazungumza na Mheshimiwa Fadhili, nikamwambia msichana msilimu, tutataka tumpe zawadi. Akamshonea uniform mpya ya shule kama moja katika zawadi yake, na akamshonea na uniform ya madrasa anataka kwenda. Ikawa msichana leo ukimwona huwezi kujua ni msichana aliyesilimu, avaa vizuri. Mimi mwenyewe hata siku moja alislimia nimemsahau kabisa. Sasa salamu alaykum, uniita babake Aisha, babake Aisha, salamu alaykum. Kana muuliza nani ni Husna, kwa sababu msichana akiitwa Husna jina alilotaja nini, pamoja na kuwa kwao kuna Mkristo. Nikamuuliza, je, kwenu namna gani? Akasema, mimi nilimwambia mamangu kwamba nimependa Uislamu, nimeona dini hii ndio dini ambayo ndio ya sawa, na moyo wangu kila siku wanituma niingie msikitini. Mamangu akaniambia, fuata moyo wako. Hivi ndivyo namna mtoto wa kileo yatakana asome, na hivi ndivyo alivyokuwa Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Nabiullahi Ibrahim aliona mwezi, alipoona mwezi ulipotea, akajiambia, la in lam yahdini rabbi la akunanna min ad-dallin, kama Mungu hataniongoza mimi nitapotea. Haiwezekani ile Mola Na sisi si katika ushirikina, kwa sababu mimi na wewe tumekuwekewa shida baina yetu sisi na Nabii Ibrahim. Maneno haya tunasema kwenye swala, shida ambayo tutaipata sio mambo tu ya Idi, sio mambo tu ya haji, bali mfumo wa maisha yetu ya Waislamu. Mambo mengi yamefanyika hata kwa Nabii Ibrahim. Maneno haya ambayo Nabii Ibrahim aliyosema inni wajjahtu wajhiya, ndio maneno leo ulipofunga swala, yale maneno ambayo tunaita dua ul istiftahi, dua ya kufunga swala, wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal arda hanifan muslima wama ana minal mushrikina inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Haya ni maneno unaanza nayo kabla ya kusoma hata sura al-Fatiha. Kwa hivyo angalia maneno yale ya Nabii Ibrahim baada ya kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe umeletewa kwa ajili ya wewe kuyasema maneno haya ili lile fungamano lako na Nabii Ibrahim kabla hujaenda hija ukayaona yale ambayo yamefungamana na Nabii Ibrahim, iwe wewe moyo wako umefungamanishwa na Mwenyezi Mungu kama vile Nabii Ibrahim alivyofungamanisha moyo wake na Mwenyezi Mungu baada ya kufanya research, kuangalia nyota, kuangalia mwezi na kuangalia jua. Na ilipofikia hapo, Nabii Ibrahim akaona ikiwa hali namna hii, lazima niwaongoze, niwazindue hawa wazee wangu, maami zangu. Akaanza kuzungumza nao, kwa sababu wewe ikiwa umeongoka usiwache watu wako wakiwa kwenye upotevu. Zungumza, wafanye dawa. Ikiwa wataamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao wamekujalia waamini, itakuwa ni kheri yako, na wale ambao hawatakuamini, basi wewe ushafikisha ujumbe. Ndio Nabii Ibrahim. Baada ya hapo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha kwamba alizungumza na Nabii Ibrahim na watu wake, wa Ibrahim idh qala liqaumihi ibudu Allah, aliwaambia watu wake ubudu Allah, mwabudu Mwenyezi Mungu, wattaquu, na mche yeye, dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun, hilo ni bora kwenu nyinyi kama nyinyi mwajua. Innama ta'buduna min duni llahi awthana, kwa sababu yeye ashafanya research yake, ametosheka, anawaambia watu wake innama ta'budun, hakika nyinyi mwabudu min duni llah, asiyekuwa Mungu, awthana, na sanamu, watakhluquna ifka, watu wa uzushi tu. Inna alladhi ta'buduna min duni llah, hakika wale ambao mwabudu asiyekuwa Mungu, la yamlikuna lakum rizqa, hawamiliki kwenu nyinyi riziki. Fabtagu inda Allahi rizqa, kama mwataka nyinyi basi tafuteni riziki zenu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waabuduhu, na mwabudu, washkuru lahu wa ilaihi turjaun, na mshukuru na kwake yeye ndio mtakuwa ni wenye kurejeshwa. Mbali hivyo, Nabii Ibrahimu pia alimwelekea na babake pia, Sema baba ataanzaje kumwambia baba kama yuko katika mahali pasawa ni vizuri. Baba aliyekuwa sawa ni yule jana tumesikia, wa idh qala Luqman libnihi wa huwa yaidhu. Jana tumesikia baba aliye sawa, baba aliye na mwelekeo, baba mwongofu, mzazi mzuri, alivyokuwa akimwimbia mwanawe na kumwelekeza. Sasa leo tumwona Nabii Ibrahimu, yeye yuko sawa, ni kijana mdogo, lakini mzazi wake amepotoka, ilibidi amuokoe babake, amweleze babake yale mambo ambayo yatamweka babake kwenye njia ya sawa. Ndio Nabii Ibrahimu alimwimbia babake katika mambo, katika sehemu ambayo ni twaijua, katika sehemu ambayo ni nyingi, na ikawa Nabii Ibrahim ameyafanya yale maneno kama vile kumwelekeza babake, na akamweleza sana katika sura Maryam ilitajwa tena kwa heshima zote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wadhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya. Taja ya Muhammad katika kitabu Ibrahim, hakika alikuwa katika mtume ambao katika Kile ambacho hakikuoni, hakikusikii wala hakusaidii na chochote. Ya abati inni kad jaani min alilmi ma lam yati, mwambia babake, baba, kweli umenizaa kwa heshima zote na taadhima, lakini inni kad jaani min alilmi ma lam yati, mimi nimepewa elimu ambayo wewe babangu huna. Fattabi'ni ahdika siratan sawia, kwa heshima na kuomba babangu unifuate ili nikuongoze kwenye njia iliyonyooka. Na akaanza kumwambia ya abati la ta'budi shaitan inna shaitana kana lirrahmani asiya, mpaka mwisho wa ayati. Ijapokuwa aya zile hazikuleta natija maneno yale, lakini Nabiullahi Ibrahim alimsafishia babake nasaha, alimweleza kila kitu mpaka mwisho alimwambia ya abati inni akhafu an yamassaka adhabu min arrahman. Haya yote babangu nakwambia kwa sababu nachelea an yamassaka adhabu min arrahman, usije ukaguswa na adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Fatakuna lishaitani waliya, wewe utakuja kuwa walii, rafiki wa sheitani. Lakini baada ya hayo yote babake alimwambia, alimuuliza swali moja, aragibun anta an alihati ya Ibrahim. Katika lugha ya Kiarabu unaposema raghiba an, hiyo ni kuchukia. Raghiba fi maana yake ni kupenda. Araghibun anta an alihati ya Ibrahim, Ibrahim, wachukia Mola wangu wewe. La in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya, kama hutakoma nitapiga mawe. Hama kwangu sikutaki. La arjumannaka wahjurni maliya. Sasa Ibrahim akaona hapa alipofika, wacha mimi nitafute amani yangu. Qala salamun alayk saastaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, huyu ni Nabiullahi Ibrahim ambaye alikuwa amefanya kazi ya dawa kuwalingania watu wake, na ikawa yeye babake alipomfukuza akaondoka sehemu za kwao Iran, akaenda katika Biladul Muqaddasa, katika miji ambayo imetukuzwa, mahali ambapo kuna sehemu tukufu, alienda Sham, na vile vile akaiweka familia yake Sham, akiwa anaishi na mama Sara, na ikawa kuna mengi yaliyopita kwa Sara, na wakawa pia na kijakazi anaitwa Hajar. Na Nabii Ibrahim alikuwa na mtihani ambao yeye aliishi miaka mingi bila mtoto, na ikawa yatamani kupata mtoto mpaka katika moja ya nia zake kumwomba Mwenyezi Mungu ampe watoto, na mwisho ikaja fikra kwamba kwa sababu kuna mfalme aliyemtaka Sara lakini hakuweza kumkaribia Sara, na akaona utukufu wa Sara kwa sababu ya ile miujiza iliyodhihiri mbele yake, na ikawa akatoa zawadi yule Hajar. Alipomtoa Hajar, baadaye ikaja fikra Ibrahim amchukue kijakazi chake, laana Mwenyezi Mungu akamruzuku mtoto, na akapata kweli mtoto. Alipopata mtoto, ikaanza kidogo ikhtilafu baina Sara na mama na Hajar. Hajar akaanza majivuno kidogo, kwa sababu yeye ndiye ana mtoto, Sara hana. Ikawa Sara anakosa furaha pale ndani ya nyumba, na akamwambia mpeleke sehemu unaotaka, msitaki kumuona. Sasa Alimamu Bukhari anatueleza katika riwaya ambayo imekutoka mbali, ikapita mpaka kwa Said bin Jubair, ikafika kwa Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma, qala awwal ma ittakhadhahu an-nisaa al-mantiq min qabl Ummu Ismail. Maneno ya kwanza kuchukuliwa kutoka kwa wanawake ni kwa mamake Ismail. Ittakhadhat mantiqan litufa atharuha ala Sara, alichukua maneno ambayo aliyatamka, kwa sababu kwanza alizungumza madharau kwa mama Sara, baadaye akazungumza maneno ya kutaka msamaha. Na kweli kwa vile mama Sara alikuwa na hasira na hakuwa na amani tena Hajar, akamwambia mtafute mahali umpeleke. Ndio hii ndio ikaanza sunna ya watu ambao wana mke zaidi ya mmoja, yule huku yule Chani muli mmoja kwa hola au mmoja mmoja huku muli mwingine chani hamuonani. Sasa yule mwenye kumfuata mwenzake yule ndio mchokozi. Lakini watu mbalimbali angaa, mmoja uko Magongo, mmoja Tamu, tena kule kazini angalau na mahali pa kupumzika, uonaje? Seraha kidogo pale na kailula nyumbani. Kama kazini unaweza ukapita mahali kupata kailula, kuingia nyumbani huko pengine kutoka kazini waje huko saa ngapi? Labda ishara. Kwa hiyo pale na mahali tena kupumzika kidogo. Siku zote utakuwa kwa mke wako mwanzo mke wa pili. Shekhe, hii ndio hikma ambayo ilipatikana kuanzia zama za Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, Nabii Ibrahim alichukua mama Hajara akaenda naye yeye na mwanawe hadi ya kuwa yamnyonyesha Ismaili, akawafikisha inda albaiti, mahali ambapo panafaa kujengwa Alkaaba, inda dawhatin fawqa Zamzam, mahali ambapo paitwa Dawha, tena mahali ambapo ndio kwenye maji ya Zamzam. Hapo hakuna Zamzam, hapo hakuna Alkaaba. Fi ala almasjid, katika upande wa juu wa msikiti. Lakini haya yanazungumza si kwamba kuna msikiti wala kuna Zamzam wala kuna Albaitul Haram, hakuna. Lakini ndio mahali ambapo pana zile alama kama vile tabita kuwa kitu kama hivyo. Walaisa bimaka yaumaidhin, na wakati huo hakuna katika mji wa Maka ahadun, hakuna yote. Walaisa biha maun, wala hakuna maji. Fawallahuma hunalika, na akawacha hapo wala jiraban fihi tamrun, akawaachia chombo cha tende, wasiqaun fihi ma, na chombo chengine ambacho kina maji. Thumma kafa Ibrahimu muntaliqa, kisha Ibrahimu akaamka kutembea. Alimamu Bukhari anasimulia kwamba Nabii Ibrahimu aliondoka kwenda zake, fatabi'atuhu ummu Ismail, mama Hajar akaanza kumfuata. Faqalat, akamuuliza, aina tadhhabu wa tatrukuna bihadha alwadi alladhi laysa bihi anisun wala shay, waenda wapi na watu wache kwenye jangwa hili ambalo hakuna mtu wala hakuna mwenye kutuliwaza. Na wakati wa kufanya ziara pale, na ilipokuja komani amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aijenga Alkaaba, ni kwamba ile sehemu ana familia yake ambayo ni mama Hajar na mtoto wake Ismail. Kwa kumwacha mama Hajar pale, ndio leo katika yale mambo, katika sila ambayo inapatikana katika ibada ya haji na Nabii Ibrahim, hapa kuna kitendo tumeambiwa aliachia tende na maji kidogo, tende kidogo, maji kidogo, na si kwamba eti ni siku mbili tatu ndiyo maisha yao watakaa pale, na si kwamba Nabii Ibrahim yuondoka kesho atarudi au kesho kutwa, yenda kule makao makuu ni kule sehemu za Sham, atarudi lini huku? Alikaa chakula kilisha, maji yalisha. Mama Hajar tunaambiwa alikuwa yamnyonyesha mtoto wake Ismaili. Ismaili alikuwa ni mdogo wakati huo, chakula kilisha. Mama Hajar pale kuna Safa wal Marwa, ikawa maskini akaanza kuhangaika kwa ajili ya kutafuta chochote atakachokipata ili kimsaidie yeye na mwanawe. Ikawa yuwapanda kwenye jabali Safa, yashuka yenda Marwa, namna hiyo, kama vile Mwenyezi Mungu anasema inna Safa wal Marwata min sha'airillahi faman hajja albaita au itamara fala junaha alayhi an yatawafa bainahuma. Safa na Marwa ni katika shairi za Mwenyezi Mungu. Aliyofanya hilo ni nani? Ni mwanamke. Aliyefanya hilo ni mwanamke. Kama imekuwa jambo lililofanya na mwanamke haliwezi kufanya na mwanamume, basi hiyo ingekuwa ni sababu ya sisi kutofanya sa'i. Ingekuwa labda watu wakienda kule, hiyo wanawake tu wafanye ile sa'i, kwa sababu aliyefanya sa'i ni mwanamke. Mbona kafanya miji baba mizima? Tena wewe mwanamume, kuna mahali kuna tagrini, ikifika lazima ukimbie. Wanawake wao si sunna kukimbia, wanaongeza tu mwendo, lakini mwanamume unafaa uchoke. Wenyewe watu katika ile mambo ya organization ya Masjid al-Haram, umewekewa taa ya green pale, ukifika kwenye taa ya green Subhanahu wa Ta'ala akamhurumia raundi yake ya saba, mara akasikia unyamaza, mtoto amenyamaza. Mwenyezi Mungu akamleta malaika akapiga ubawa wake, akafungua ardhi, yakatoka maji. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, rahimallahu ummu Ismail, Mwenyezi Mungu amrahamu mama Ismail, lau angeacha maji yale vile yalivyo yangefanya aini, maana yake yangekuwa mto. Lakini alipokuwa Ismail akazungushia maji mawe, maji yale yakawa yako mahali pamoja, ndio yakapatikana maji ya Zamzam. Maji ya Zamzam ni katika mambo ambayo tumepatiwa na ni kasira ambazo tumezipata kupitia familia ya Nabii Ibrahim. Moja katika mambo ambayo watu huyapata huyafanya katika kule, moja katika sunna za sehemu ile ni kwenda kunywa yale maji ya Zamzam. Unapofanya saa yako ukimaliza, ni sunna kwenda kunywa yale maji ya Zamzam. Kuna vikombe tele pale. Wakati mmoja, sijui kama huyu amesahau, kule Mamluu tulipokuwa tunasoma, alikuwa mmoja katika mashehe zetu aitwa Ustadh Ahmad Mubarak, Mwenyezi Mungu amrahamu, kwa sababu amefariki sasa kitambo. Alikuja akapata safari ya kwenda haji, na alikuwa mtu mzima, ana presha, ana sukari, alafu mwili mnene, na kutembea kwake kutoka nyumbani, tuchukue kutoka kwake nyumbani ni kama hapo msikiti wa Kisimondogo mpaka hapa Nuru, si mbali kwa mtu mwenye afya yake. Hapa na msikiti wa Kisimondogo kutembea dakika 5 zikiwa nyingi, tena mwendo wa kawaida. Akiamua kwenda mbio zaidi, akitembea haraka haraka dakika 5, mwendo wa kawaida kwenda na kucheza na kuangalia dakika 10 uko pale. Lakini sasa yeye kutoka pale nyumbani kwake mpaka madrasa kwenda zaidi ya nusu saa, atembea apate kibaraza apumzike, atembee tena, aenda madrasa pale anaposomesha. Mtu huyo akaamua kwenda haji. Wakati wa ibada ya haji, watu wengi walimuwazia mabaya kwamba huyu kulingamana na hali yake labda pengine ndio mwisho wake, kwa sababu ibada ya haji ndio maana unaposikia ile aya yenyewe inasema liman istataa ilayhi sabila, man istataa, maana kuweza, moja katika uwezo na uwezo wa kiafya, sio pesa tu. Ndio maana yule mmoja katika maswahaba alikwenda kwa Bwana Mtume, alimwambia ya Rasulullah, babangu amepata uwezo wa kwenda hija, lakini hawezi, ni mtu mzima na ni mgonjwa mgonjwa, je, naweza nikamhijia? Mtume akamwambia nenda ukamhijie. Kwa hivyo ikiwa mtu ni mtu mzima, ni mgonjwa, badala ya kwenda akafe kule, afaa kuhijiwa, lakini yeye ameamua kwenda peke yake. Alipokwenda kule, kitu alichofanya, alikwenda kwenye maji ya Zamzam, akanywa maji yale, akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe afya na nguvu ya kufanya ibada zile, na alifanya ibada zake vizuri na akarudi zake Kenya vizuri, akaja akafanya haja nyingine nyumbani kwake. Wakati watu wengine na afya zao kwenda kule wakamalizika. Nakumbuka wakati tulipokuwa kule, kuna siku tuliamua kwenda kugusa Hajarul Aswad, na unajua unaweza ukasema labda sasa hakuna watu wengi, lakini si ya pale mahali nyie mwanzo kuona watu bado kuna nafasi nafasi pia, lakini kila ukizunguka raundi ukifika wanaumma umeongezeka, kiasi kufika raundi 7 kumejaa. Hata mwenye shangaa watu wote wametoka, na tulianza hakuna watu wengi. Basi kulikuwa kuna kijana mmoja Kisauni ya Tabara, alikuwa ustadhi, twende tukaguse Hajarul Aswad leo, nishike mgongo sawa sawa. Sasa yeye kwanza kwa msa wangu ikawa kila kiburuta mimi niko naye, lakini tulipokuwa mahali tumebanwa, mimi mwenyewe nimekonda, lakini naona nimekonda zaidi, yaani maana nimefinywa mpaka nimekuwa mwembamba zaidi ya nilivyokuwa mwembamba. Sauti ikawa pumzi mpaka nikazungumza kwa Bwana Baraka, tafadhali turudi. Namwambia Baraka, tafadhali bwana turudi, tosha. Imebidi hiyo mpango wa kwenda kugusa Hajarul Aswad tusalimie tu na mkono, kwa sababu maana hapa inawezekana sirudi Mombasa, bado sijaaga kutorudi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hali kama hii ni kwamba na mama Ismail katika yale yaliyopatikana ni yeye kufanya sa'i pale, ikapatikana nusra hiyo. Na hapo pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuja akamwamrisha Nabii Ibrahim Askari vijana ni wengi. Tulipomaliza wakati mmoja, ilikuwa ni tunafanya saa pale, tunafanya zile tawafu na swali wakabili, askari walikuja nyuma hasa, yaani hata kuswali hawakuruhusu, na wanajua hapa mahali pafaa kuswaliwa, lakini mtu anakushika kabisa, anamtuma yalla yalla roho. Sasa hapo bwana ni swali, tutakana tuswali, ni waandae nguvu niende wapi tena? Sasa kakazana ya swali, ondoka, mimi basi ondoka. Kujibu hakuna kujibu, lakini na ugumu wangu ni maana yake siondoki. Sasa ikawa mpaka tukafika kwenye sita, ukifika kwenye sita sasa wanakuacha umalize swala, lakini pale ukiamua kuconcentrate na washehe uswali. Kwa hivyo mahali hapo makamu Ibrahim na Sayyidina Umar bin al-Khattab ndiye alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, la ittakhadna maqama hadha al-maqam musalla. Ya Rasulullah, waonaje kama hapa mahali tukapafanya mahali pa kuswali? Mwenyezi Mungu akateremsha, watakhidhu bi maqami Ibrahima musalla wa man dakhalahu kana amina walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ni juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kuhija alkaaba kwa yule mwenye uwezo kwenda njia hiyo, wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Ndugu zangu Waislamu, kitu kingine ambacho nataka tujifundishe kwamba wakati Nabii Ibrahim alipokuwa ajenga Alkaaba, alikuwa amemwomba Mwenyezi Mungu amtakabalie, na yeye ana ikhlasi 100%, kama tutaziongeza asilimia 1000 au milioni, ikhlasi yake haina shaka. Lakini Nabii Ibrahim wakati Mwenyezi Mungu alipomwamrisha ajenge Alkaaba, alikuwa akimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maneno yalikuwa akimtoka kwenye kinywa chake, Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotueleza ndani ya Qur'ani, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayt wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim. Huku akimwomba dua zingine, rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana, na utuonyeshe ibada zetu. Ibada zenyewe ndio hizo ambazo tumezitaja, zote zina fungamano na yeye Nabii Ibrahim. Sai ndio ile Mama Hajar alifanya ile sai, na sisi kule tunaenda kufanya sai. Na vile vile ukienda pale ukifanya ile makamu kwenye makamu kwenye unasimama na swali, Nabii Ibrahim amesimama pale, na zingine na zingine ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya. Alafu ibada yenyewe ndugu zangu Waislamu ni mwito wa Nabii Ibrahim ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwamrisha awatangazie watu baada ya kukamilisha ule ujenzi. Baada ya kukamilisha ujenzi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia tangaza. Tangaza. Sasa kutangaza kwenyewe maana yake aseme ya ayuha nnas inna Allaha qad amarakum bil hajji fahujju, hakika Mwenyezi Mungu ameamrisha ninyi muje muhiji, ameamrisha ninyi kwa haji muje muhiji. Nabii Ibrahim alimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, sauti yangu ndio hii ya kizee, haifiki mahali popote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, wewe ni juu yako kutangaza, sisi ni juu yetu kuifikisha sauti. Ndio ulama wanasema sauti ile imeenea ulimwengu mzima, ikafika kwenye vizazi na vizazi. Kila ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemruzuku kusikia nida hiyo, kuna siku ataenda. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa miongoni mwao. Kwa hiyo wewe unapokuwa unakuja kufikiria mpaka unatia nia, mimi insha Allah mwaka huu naenda haji, bali ujue wewe ni katika wale waliosikia nidaa. Nidaa sauti ile ilifika na imefika wakati wewe ni lazima sasa uende mahali pale. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia tangaza, yatuka rijala, watakuja watu haya kwa wenye kutembea kwa mguu. Na wakati ule watu walikuwa kutembea kwa mguu kwenda sehemu ile, wala kule wale wengine walikuwa wakija kwa vipando ambavyo wengine hata vimekonda. Wayatina min kulli fajjin amik, wakija watu kutoka sehemu za mbalimbali, liyashhadu manafia lahum, wenda akashuhudie manafi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameajalia pale, Wenyewe inapofika msimu ya haji wenyewe furaha. Tangu zamani, zama zile za Makureshi walikuwa wakifurahi, na mpaka leo nenda katika biashara zote za barabarani, masupermarket, kila mahali unaona mahujaji wamejaa tele, wananunua, wale wenye kwenda kila sehemu watu wananunua vitu, na yale ni manafi ambayo Mwenyezi Mungu ameeleza. Manafi sio tu ya kidini, mpaka manafi ya kidunia. Na kule hakuna kitu ambacho unakikosa. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka pale ndio mahali pa makimbilio ambapo umma wa Kiislamu watakana waende, makimbilio ambayo yani sisi tunapokuwa na matatizo yetu tukimbilie, kwa sababu yale mambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka pale. Mwenyezi Mungu anasema ja'alna al-baita mathabatan linnas. Kumbuke Muhammad, wakati tulipojalia al-Kaaba mathabatan linnas, ndio makimbilio ya watu. Watakhidhu min maqami Ibrahima musalla, na mkifika kule muyafanye makamu ya Ibrahim ni mahali pa kusaliwa. Waahidna ila Ibrahim, na vilevile tumemwahidi au tumemwamrisha Ibrahim wa Ismail an tahira baitia litaifina walakifina warukai sujud, itahirisheni nyumba yangu kwa wale wenye kutufu na wale wenye kukaa itikafu na wale wenye kurukuu na wenye kusujudu. Ndugu zangu Waislamu, katika kumalizia maneno yangu ni kwamba ile sehemu ni sehemu ambayo ndio shida kubwa baina ya Waislamu sisi, bali sisi tuna shida kubwa kwa Nabii Ibrahim, bali yale kwamba Nabii Ibrahim ni ahaq katika mitume wote ambao tumewekewa karibu sana. Ndio maana wewe uliposwali hapa ulisema maneno Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim. Mbona kusema kama sallaita ala Musa? Mbona kusema kama sallaita ala Isa? Wewe utajieleza ni Ibrahim tu. Na swala yenyewe kwa salatu Ibrahimia, ile swala ni kwa salatu Ibrahimia. Kwa nini hukutaja mitume wengine? Qur'ani yakwambia inna aula nasi bi Ibrahima lalladhina tabau, hakika watu ambao ndio bora kwa Nabii Ibrahim lalladhina tabau, ni wale waliomfuata. Wa hadha nabiyu, na huyu mtume, yani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye bora katika familia ya Nabii Ibrahim au kwa Nabii Ibrahim. Walladhina amanu, na wale waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana sisi tumehusishwa mila zetu zote ni mila za Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Tangu unapokwenda katika ardhi ya Maka, yale yote yanayofanyika kule yanahusiana na Nabii Ibrahim na familia yake, kuanzia zile ibada zote, maneno, zile dua ambazo zaombwa pale, makamu Ibrahim ile mahali amesimamisha kusimama, asai ile mke wake ametembea, watu wanaenda kumpiga mawe shetani, kumpiga mawe shetani. Shetani huyo alipigwa mawe na Nabii Ibrahim, shetani huyo alipigwa mawe na Ismail, shetani huyo alipigwa mawe na Mama Hajar alayhi salatu wassalam. Wote walimpiga mawe. Ndio maana zile jamarati ziko sehemu tatu, unapiga sehemu ya kwanza, moja ya pili, moja ya tatu. Sasa kuna hikma kwamba mwalitimiza lile, mmoja alienda kule, wakati watu wapiga mawe, inaitwa Mina City. Ule mle unaokula Maka, maajenti wetu wale, saa ingine sio anamalisha mara moja tu, mara zingine zijitegemee mwenyewe. Lakini ukienda Mina kule, mara asubuhi, saa 4 mchana, saa 10 usiku. Kwa hivyo yeye alirudi bila kupiga mawe shetani. Ilipofika kupumzika, alilala akamwota shetani, akamwambia ndio una akili wewe, ati watu wanapiga mawe mimi na hawanioni. Sasa kwa sababu wewe umenifanyia kitu kizuri, mimi hakuna kitu nakipenda kama marashi, na marashi yangu ni mkojo, na kuomba nipake marashi. Yule jamaa akamkojolea, anamkojolea shetani, akishtukia mkojo wa Maka na Mina, mkojoa kwenye magodoro ya watu. Alipokojoa watu siku ya pili wanaenda kumpiga mawe shetani, watu watakuta biblia kule mikokoto yokoto kule Muzdalifa. Yeye akawa anasema huyu sio kumbe na vijiwe hivi, watu Tumeteleza kwa mambo mengi sana, tumefanya uraibu ambao sio, tumefanya vitu ambavyo sivyo, tumezungumza maneno ambayo sio. Ukienda kule kun mutawadhia, mpige mawe shetani. Kumpiga mawe shetani si hobi wafanye, si jambo la practice kwamba wafanye la la, ni jambo ambalo lina umuhimu wake. Waonyesha ile uchungu wako, waonyesha kwenye moyo wako kwamba natoa kilio hiki nampiga na nikia na hukumu yale mambo aliyonifanyia, na namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asinijalie kuwa na urafiki na mtu kama huyu. Yaani vile ulivyompiga iwe ndio vita vyako vya mwanzo, ukitoka kule uende ukajilinde na shetani. Sasa leo sisi tunaenda kuiga, alafu tukija tunataka kumkumbatia na kule tumepiga mawe, ina maana kama vile alijikodolea tu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kwa hakika hapa kuna maasatidha wengi, mashekhe wengi, akiwemo Alhabib Said Abdurrahman bin Sharif Adnan, lakini sira ya Nabii Ibrahim kwetu sisi ni kubwa sana, ambayo inahusiana na ibada ile, ibada ambayo yafaa kuitamani. Ukienda kule wewe umekanyaga ardhi tukufu, ardhi ambayo Nabii Ibrahim ameweka familia yake na ameishi pale, na vile vile ameyafanya yale yote yakawa ni ibada, na kila jambo imekuwa ni ibada, kuanzia ile kule namna alivyosimama kujenga Alkaaba, imekuwa pale kuna ibada za kufanyika, kuna Hijr Ismail pale kuna ibada, kuna suna zake. Ukienda kwenye saa hii, japokuwa jambo la mwanamke, wanaume wote hutembea. Ndio siku hizi unasema bana, mambo mengine bana, wanawake wamefanya, si hatufanye. La, kama ile jambo limefanywa na mwanamke halifai kufanywa na mwanamume, basi ingekuwa kule hatungefanya kwenye saa kama ile. Na vile vile tunafanya jamarati zile kwa ajili ya kuwa zote zile ni mambo yaliyofanyika na ndiyo ibada za hija. Ikiwa wewe yale mambo ukiyafanya ibada yako haiwi kuwa umefanya zile ibada, lakini kubwa zaidi ni zile adhiya pia ambazo Nabii alipoziomba na wewe uziombe, kwa sababu mwenyewe Nabii Ibrahim wa arina manasikana, utuonyeshe zile ibada zetu. Na miongoni mwa hizo ibada ni kuchinja. Baada ya ibada haji kuna kuchinja kule. Wale wote waliokwenda, ile pesa uliolipa kwa ajili unalipia kabisa mnyama wa kuchinjwa kule. Na kuchinja kule imekuwa ni kuchinja kule na vile vile kuchinja pia kwa wale ambao hawakwenda. Sisi kwa nini tuchinje? Kwa sababu hiyo tuna sila ya yule yule Nabii Ibrahim ambaye pia yeye alikuwa na yule mtoto ambaye akishirikiana naye kujenga Alkaaba, mtoto aliyelelewa vizuri, aliyelelewa vizuri na aliyekubali mafundisho ya Mwenyezi Mungu, mtoto anayejua sam'an wa ta'a. Wakati babake alipomwambia, ewe mwanangu, mimi naona usingizini na kuchinja, naona usingizini na kuchinja, akamwambia baba, umepishwa wewe, utotaje mtoto anachinja alafu wewe ni jambo la kweli hilo? Alimwambia babake, ya abati fa'al ma tu'maru satajiduni insha Allah min as-sabirin. Kijana yule alimwambia babake sam'an wa ta'a. Na baadhi ya ulama wanasema ndoto ile ilikuwa siku tatu. Ya kwanza, Nabii Ibrahim aliota tarehe 8, aliota 8, akaota 9, akaota yale alianza kuota 7, akaota 8, akawa na shaka, akaota 9, akajua hii ndoto ni ya kweli. Siku tatu mfululizo yaota, ndio ikaitwa Yawm Arafa. Moja katika Yawm Arafa sema moja hiyo Arafa, maana yake Ibrahimu alijua ukweli wa ile ndoto tarehe 9 na tarehe 10 Nabii Ibrahim alichinja. Lakini kuchinja kwake ilikuwa ni kuchinja Ismail, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametasharafu nasaba yake kutokana na nani? Ismail. Ndio Mtume anaitwa Ibnu Dhabihaini, hapa kuelezwa na Mustadhi Ibnu Dhabihaini, na kuna maudhui ambayo yatakuja siri ya ibada haji huko, labda Ustadhi Kasim atakujaingia kuelezea mambo kama haya. Lakini kuhusiana na mambo kama hayo ni kwamba na sisi kwa sababu ya sura hii tuliyounganishwa na sisi vile vile Mungu twachinja. Lakini nataka niwaje na neno moja kwamba ukiwa wewe unataka kuchinja usinyoe.
Ikiwa utakuchinja usinyoe, usikate kucha zako. Na hapa nikiangalia sura za watu wa kuchinja ziko tele hapa, ziko tele hapa, ambao tayari wana mifugo yao, ambao tayari wana uwezo kwenda kikoani bila kubagei. Mbuzi 20,000, lete tatu, lete tatu, hata si moja, weka tatu kwa pickup hii na anarudi nazo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man kana lahu dhabhun, yeyote ambaye anaye mnyama wa kuchinja, fa arada an yadhbaha, na akawa yeye anataka kuchinja na nia ya kuchinja yule mnyama aliye naye, fala ya'khudhanna min fa idha halla hilalu dhilhijja, man kana lahu dhabhun fa arada an yadhbaha, fa idha halla hilalu dhilhijja wa arada an yadhbaha, fa idha arada fa arada an yadhbaha, akataka kuchinja, fala ya'khudhanna min sha'rihi wa adfarihi shay'a. Katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha raaitum hilala dhulhijja, na pindi mtakapoona mwezi wa Dhulhijja, wa arada ahadukum an yadhbaha, na mmoja wenu ikawa anataka kuchinja, fala ya'khudh min sha'rihi wa adfarihi shay'a, asichukue katika nywele zake na kucha chake chochote. Maana yake ni sunna kuzuia nywele zako na kucha zako mpaka baada al-udhiya, baada ya swala hili ndio ukishachinja. Ndio naposema nywele, sisemi nywele za kichwa, tuelewane. Nywele zote zinazoitwa nywele kwenye mwili wako, majina yatofautiana, lakini zote nywele. Kwa hivyo hizo nywele zote ziwake mpaka itakapofanya udhiya yako, ndio uende ukakate kucha. Hiyo ndio hali ambayo inatakikana kufanywa, na hizo ndio baadhi ya mambo ambayo tumewekewa katika shida za ibada ya haji mpaka wasiokuwa mahujaji. Na sisi huku tuna hilo ambalo la kuchinja. Kule ilikuwa chinja Ismaili akaletwa kondoo na kondoo yule, mahujaji kule watachinja kivyao baada ya zile ibada zao. Kwanza jamarati kuna kuchinja kule, na huku pia, huku kwetu kuna masala ya kuchinja ile siku ya 10 baada ya Eid. Kwa hivyo inshallah mpaka hapa nitakoma. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kila la kheri. Na pengine muhadhara huu ni mkubwa kwangu. Mimi nimezungumza kwa uchache wa elimu yangu na fahamu yangu. Uchache nilionao elimu yangu na fahamu yangu ndio nimeweza kueleza haya. Na pengine kuna makosa mengi katika kueleza kwangu. Naamini hapo kuna wengi ambao walizidi kielimu, walizidi kibusara na walizidi wazee wangu hapo wana hikma nyingi na busara. Pia kama kutakuwa kuna makosa yote katika uzungumzaji wangu nimekosea, naomba radhi zenu na msamaha wenu, na vile vile kwa tafsiri ambayo imepatikana, basi inshallah mmoja katika sisi atakuja kutia taaliki ili tufike saa 2 tuswali. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ikhwata alkiram, muhadhara wa Sheikh Khamis ni muhadhara umekamilika. Yale aliyozungumza mwisho, sidhani kama sisi tutaona makosa kwake kurekebisha. Amezungumza, ni mtu na elimu yake na amepeleka mada vizuri. Pengine wangekuwepo mashehe zaidi yetu sisi wangerekebisha pengine mahali, lakini yuko sawa, tumepata faida kubwa na muda umemalizika, isipokuwa taaliki kidogo kuongezea. Sayyidina Ibrahim anapozungumzwa huwa unazungumzwa Uislamu kamili. Allah subhanahu wa ta'ala asema millata abikum Ibrahim huwa samakum almuslimin, yani hii dini, ibada zote mnazozifanya na matendo ndani ya Uislamu ni maisha ya Sayyidina Ibrahim.
Na yeye ndiye alitupa jina la Uislamu, Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak. Sayyidina Ibrahim, wakati mwingine Mayahudi humwita Ibrahim au Abraham, ni majina yake yote mawili. Ibrahim wao humwita Ibrahim, na maana ya Ibrahim ni jina linaloashiria utukufu wa Sayyidina Ibrahim. Maana Ibrahim al-abu rafi, yani baba mwenye cheo kikubwa, mwenye daraja kubwa. Na ni kweli Sayyidina Ibrahim yeye ndiye abu al-anbiya wa imamu al-hunafa, yeye ni baba wa manabii na ndiye kiongozi wa tauhid, ndiye aliyeweka msingi wa tauhid. Ma min nabiyyin bu'itha min ba'dihi illa min nasli, hakuna mtume baada ya Ibrahim isipokuwa ametoka kizazi chake. Kwa hivyo manabii wengi walitoka mlango wa Ibrahim na akawa ni baba wa manabii, na kuonyesha kwamba ni baba mwenye heshima kubwa na daraja. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Miraj, aliporudi alituambia, mimi nilikwenda Miraj nikamkuta babu yangu au babangu Ibrahim, na alikuwa wingu wa saba, daraja ya juu kuliko manabii wengine wote, ameegemea Baitul Maamur. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika maneno yake, furaha alikuwa nayo kuonana na mimi, kwa sababu ya mjukuu wake aliye na cheo kama yeye, amemwakilisha vyema kabisa. Kwa hivyo alifurahi, akamwambia, ukirudi aqri ummataka minni salam, wasalimie wajukuu zangu na waambie kwamba aljannatu tayyibatu turba adhbatu lma wa innaha fi'a, pepo ardhi yake nzuri na ina maji, kwa hivyo wapande miti kwa wingi sana. Amemaanisha nini Sayyidina Ibrahim wasia wake kwetu? Kwamba tufanye wingi kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Huu ndio wasia Sayyidina Ibrahim, na Mwenyezi Mungu amempa daraja nyingi, wakati hauturuhusu. Salamun ala Ibrahim, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.